Naam, hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Rushaynah ambaye alikuwa ni mke wa Manara ni kwamba ameweza kuhamia kwa ALIKIBA. Nikukumbushe tu ni kwamba wakati Rushaynah akiwa pamoja na Harmonize wakiwa wanashirikia pamoja kwenye ile party ambayo ilifanyika katika swimming pool, lakini pia sasa bwana Jini Mkatakamba bwana akaingilia kati, nikimaanisha kwamba Hamisa Mobetto akaweza kukaribishwa naye pia. Sasa baada ya kukaribishwa Hamisa Mobetto katika ile party ya Harmonize, tunaona kwa upande wa Rushaynah hakupendezwa nayo, ambapo tunaona Hamisa akaona ukaribu na Harmonize. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuingilia penzi la Rushaynah na Harmonize, tunaona Rushaynah bwana akaja na comment akisema kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine hayupo katika mahusiano na Harmonize. Sasa alichokifanya, aliweza kuposti video akiwa amepiga ngoma ya ALIKIBA, ambapo ni nyimbo ambayo ni kwa jina la Mapenzi Yanarun Dunia, ambapo tunamuona Rushaynah pale akiwa ameweka hicho kipande cha video. Sasa baada ya kuweka hicho kipande cha video katika ukurasa wake wa Instagram, wengi wametafsiri kwamba hii inaonekana kabisa kwamba mwanadada huyu kwa namna moja ama nyingine ni kama amechoka. Amechoka kwa namna moja ama nyingine amechoka, na ndio maana tunaona ameamua sasa kuweza kuposti kipande hicho, kitu ambacho kimeweza kutafsiriwa kwamba ni dongo kwa Harmonize, au sio bwana? Na kitu ambacho alikuwa amekitarajia kwa Harmonize kimekuwa ni tofauti sana. Sasa baada ya kufanya hivyo, mashabiki mbalimbali wameweza pia kuzungumzia jambo hili, na hii inaashiria kabisa kwamba mwanadada huyu kimsingi ameumizwa sana na kitendo cha Harmonize kuweza kutoka na Hamisa Mobetto, na wengi wanasema kabisa kwamba Hamisa Mobetto ndiye chanzo hasa cha mwanadada huyu kuweza kuharibu penzi lao. Unajua penzi lao lilikuwa ni mubashara kabisa. Tunaona mtu mzima Harmonize aliweza kuingia mfukoni na kuweza kutuma nauli kutoka kule Dubai mpaka Tanzania. Sasa kutoka Dubai mpaka Tanzania kwa ajili tu ya party, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa katika masaa 7 iliyopita tunaona alikuwa na laptop ya, nadhani alikuwa ndani ya ndege. Lakini pia nadhani kama sio ndege ama sikosei, pia akiweka ngoma hiyo na akaandika King pale. Sasa baada ya kuweka hicho kipande cha video, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mwanadada huyu ameumizwa na jambo ambalo limeweza kutokea. Ni kama anasikiliza nyimbo ya ALIKIBA. Kwa hiyo ipo siku mtakuja kumuona yuko na Diamond. Sasa baada ya hivyo mmoja akasema, yani anahangaika, angetulia na zungu tu, sasa yupo huru, hawamtaki. Maana yake sasa hivi yuko huru. Akimaanisha kwamba ushabiki kwamba Rushaynah sasa hivi anaweza kufanya chochote anachotaka kukifanya, lakini sasa watu hawamtaki. Kwa nini hawamtaki? Kwa jinsi ambavyo wengi walikuwa wanatarajia pengine labda kuachana na Manara, pengine anaweza kutoka na superstar mmoja mkubwa sana, lakini pia tuliona dalili za mwanzo kabisa ambazo tunaona Harmonize aliweza kumvalisha jezi ya Yanga na wakawa wana have fun pamoja pale katika Konde Gang Village, ambapo tunaona mara ya kwanza baada ya kuachana na Manara aliweza kwenda moja kwa moja kwa Harmonize na pia akaweza kucheza basket pamoja na Harmonize katika mjengo huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilifanya kabisa kwamba Rushaynah aonekane kabisa kwamba ana mahusiano kimapenzi na Harmonize. Mwingine anasema huyu ndo atamaliza bifu la hao watatu. Rushaynah tunakutegemea dada, please be fair. Wape wote na ukimaliza mpe na msemaji wa Simba angalau kubalansi equation ya burudani Tanzania. Au sio? Kwamba pengine anaweza kutengeneza pengine au kumaliza beef kabisa, kwa sababu kuna mambo moja ama nyingine ametoka na Harmonize hataenda kwa ALIKIBA. Baada ya kutoka kwa ALIKIBA then anaweza kwenda kwa Diamond Platnumz, na ikiwezekana aende hata kwa msemaji wa Simba ili aweze kumaliza kwa kubalance equation ya burudani. Haya, wanasema ukiipata nafasi ya kutesa na kuongelea itumie, maana ipo siku hata redio mbao haitakuzungumzia kabisa, akimaanisha kwamba huu ni wakati wa Rushaynah kuweza kuzungumziwa, kufanya chochote kuhakikisha kabisa kwamba anakaa katika midomo ya watu, kwa sababu tangu aachane na Manara Press conference ikaitwa 1 2 3, watu wakawekwa chini, habari ka trendi, ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba ni bora tumie wakati huu vizuri, kwa sababu ipo siku hata redio mbao haitamsikiliza kabisa. Lakini kuna nyingine anasema kwamba pengine labda inawezekana huyu anataka kumaliza bifu la Diamond, ALIKIBA na Harmonize. Shabiki kwamba Rushaynah aende kwa semaji ili ya balance equation. Sasa mmoja anasema Mondi na Kiba wameamsha Bongo Flava na mapiano, Khaligraph kaamsha hip hop. Sasa sijui Rushaynah anataka kuamsha nini hapo sasa. Mmoja anasema mkuu, hii itasaidia sana, hamtaamini. Welcome to Zanzibar. Mmoja anasema Bongo siami, ukitaka kufa ni wewe. Mmoja anasema semaji ya Simba hafanani kuwa bwana wa maana, hata maana yupo Kiswahili Swahili, alafu usemaji hata nchi za Ulaya hazijui hela hana akwende. Mmoja akasema au tuache kusikiliza nyimbo, na hizo nyimbo ni kwa wale ambao sio mastaa, au sio bwana, ambao sio mastaa. Mwingine akasema fuatilia. Anyway, mmoja akaja hapa akasema kwamba kwa kweli huyu mwanadada ametisha sana. Kwa nini ameweza kumtenda Harmonize, au si bwana, akimaanisha kwamba kwa nini aweze kumtenda Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kaamua kuhamia kwa ALIKIBA, na tunaona ALIKIBA hii ngoma kuweza kuplay ngoma ya ALIKIBA, naweza kusema kwamba imeweza kuibua hisia nyingine kabisa kwamba pengine ALIKIBA anatoka kimahusiano na mwanadada. Lakini sasa kwa upande wa Diamond ni ngumu kwa sababu Manara ni mshikaji wa karibu au ni rafiki wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho ni kigumu sana, yaani Diamond aweze kumsaliti au kumchukua Rushaynah mbele ya Manara, na unajua kabisa kwamba Manara sasa hivi yuko kule nchini Marekani. Of course walirudi na imani hiyo, lakini walikuwa pamoja. Kwa hiyo tunaona Manara yuko karibu sana na Diamond kwa sababu ni watu ambao wametoka mbali, na Manara ni mtu pekee ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kuongea na ALIKIBA, pia anaweza kuongea na Diamond, lakini muda mwingi sasa hivi yupo karibu na Simba. Kwa hiyo wengi wanatafsiri hicho kitu kwamba pengine labda Diamond Platnumz pamoja na Manara kitu hicho kiwezekane kutokea, kwa sababu ni mtu ambaye tayari washamfuta. Kwa hiyo kama wameshamfuta kwa namna moja ama nyingine, basi inabidi atafute njia nyingine. Ndio maana tukaona yuko karibu na Harmonize, kwa sababu kwenye cycle ya Diamond Platnumz ni ngumu, kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na Manara ni pete na kidole. Kwa hiyo hakuna siri ambayo Diamond asijue au pengine Manara asijue. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.